Kamanda wa polisi mkoa wa Geita akizungumza na waandishi wa habari juu ya tukio hilo lililotokea Novemba 2 amesema ilikuwa majira ya asubuhi ambapo gari lililowagonga ni T186 DPR Toyota Harrier likiendeshwa na Augustino Simbeye ambaye ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale, huku chanzo ikidaiwa ni mwendo kasi.
Wanafunzi hao wa kwanza anaitwa Kale Matias Kisinza ana miaka 15. Huyu kijana ni mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Ibambila. Mtoto wa pili ni Julius Fikineo Joseph ana miaka 7. Huyu ni mtoto wa darasa la kwanza shule ya msingi Ibambila. Watatu anaitwa Tobias Marco Nzenagi miaka 19. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la tano shule ya msingi Ibambila. Na huyu anaitwa Shukrani Masumbuko Petro miaka 14. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Ibambila. Wanafunzi hao wamefariki hapo hapo kutokana na ajali hiyo, na huyu afisa ardhi amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.